And precise.
Haya, asante sana. Asante kijana wetu. Yangu itakuwa ni mafupi sana kwa sababu kwanza kidogo utanisamehe. Unajua tuko na dada yetu hapa. Yeye tumekuwa naye miaka mingi, ni wa mtaani kwetu, anaitwa Yvonne Khamati, naye alisimama huko Makadara, tukasimama naye wakati wetu, na sasa akawa ambassador, naye tafadhali salimia wananchi. Yangu nimesema ni mafupi sana. Kwanza ningependa kushukuru kanisa. Hakuna kanisa ndogo na kubwa katika hii dunia.
Hakuna. Yes.
Ya pili, unajua hii timu tulisema tumechoka na hatuna mchezo. Kwanza wakati tulianza ODM na hii chungwa, unajua vile chungwa iko. Chungwa ukitoa ile nani yake, si ni chungwa, si iko na mbegu? Eh? Na mbegu ndio imezaa hawa watoto sasa.
Yes.
Unaona? Hawa watoto kina Sifuna, hiyo ni mbegu ambayo iko sawa sawa.
Wamezaliwa. Yes.
Kina Babu, hiyo ni mbegu ya orange yenyewe. Kijana wetu hapa Onyonka, hizo ni mbegu. Kina Kibagendi hawa lazima sasa tuwachunge. Ndio sababu tuko na leader wetu saa hii Orengo. Hii chungwa yetu ambayo na mbegu imetoa, hakuna mchezo. Hii mbegu ndio yenyewe. Wacha hiyo sijui wheelbarrow. Hiyo ya kubeba takataka. Ama namna gani? Kabisa. Nikimalizia, ndugu yangu vile amesema ni ukweli. Zile 80s wakati nikipigana ngumi huko Amerika, Mzee Lowassa ambaye alikuwa Prime Minister wa Tanzania ni ndugu yake huyu. Na wakanipatia mrembo sana wakati mimi nilikuwa nafanya kazi wa askari huko. Na vile amefanya hapa kupeana hii, mimi huko pande nyingine, hawa hii familia yao hii, sijui kwa nini hajasema, walinipatia eka 6,000 sababu ya huyu mtoto wao. Na kwa hiyo sio kwamba ni rahisi wao kupeana tu hapa, hata mimi walinipatia eka 6,000 ziko. Hata wakati tunafungua tulikuwa na ndugu yetu sasa yuko na Mungu Midiwo, na pamoja na Raila tulikwenda kule tukafungua hiyo pale. Kwa mimi nawaheshimu sana hao watu, na hii area yote hii wananijua. Na Nkaissery tulikuwa na yeye, anajua Ole Sapit, tulikuwa tukienda pale kwake. Saa hii juzi juzi Ole Sapit akalia kwangu, akasema hii serikali, nikashangaa. Na tulikuwa tunaenda mimi, Nkaissery na William, kanisa yake hapo juu. Akasema hii serikali, nikamwambia lakini Ole Sapit si alikuwa rafiki yako? Sasa ikiwa watu wa dini wanakataa hii serikali, nyinyi mtakuwa na
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Wapi makofi ya Ruben Ndolo? Kwa sababu ya time. Najua lazima tuwe na gender balance. Walikuwa wananiuliza na hii timu yetu wapi wasichana? Kama huna macho anza kuanza kuona. Mheshimiwa Ambassador Yvonne Khamati, usije, just have a seat na kwa knowledge tu. Wapi makofi ya Yvonne? Sasa nataka kumuita Mama Shupavu, Mdem Shupavu, Manzi Shupavu, Pauline Njoroge, njoo hapa uongeleshe watu wa Linda Mwananchi.
Yes. Yes.
Wapi makofi safi ya Pauline?
Wow.
Bwana asifiwe. Amen. Sisi kama Linda Nchi, Linda Wananchi, nitasema ya kwamba tunafuata mfano mzuri wa Yesu Kristo. Yesu alikuwa ndiye mtetezi mkuu wa social justice, haki ya wananchi. Hadi ikafika wakati ikasemekana anaenda kinyume cha sheria ya Wayahudi. Wakamchukua wakamsulubisha. But from that crucifixion, his message ikaenea dunia mzima, and that is why we are here today. Na nitasema hivi, tukiangalia nchi yetu, ati wamama, imefika wakati wamama over 60 years after independence wanajifungua, alafu wanafungiwa kwa mahospitali sababu hawana uwezo wa kulipa. Na ile mradi ilikuwa ya kulipia wamama hospitali wakijifungua Walimaliza ndizo hizo pesa wakaweka wapi? Kwa mfuko. Tukiangalia elimu, thousands of students of pupils were late to report to grade 10. Alafu sasa wengine mamia bado wako nyumbani. Alafu waziri wa elimu anakuja anatuambia ati kuna watu fulani wamechukua over almost 1 billion shillings na hawajulikani ni kina nani. Alikuwa wapi hizo pesa ikichukuliwa? Hiyo uovu ikitendeka tutaendelea kunyamaza? Hai, alafu miradi ya kuajiri vijana pia walimaliza pesa wakaweka wapi? Kwa mfuko. Pia wakaendelea kuongeza ushuru, mabiashara, bad business environment, mabiashara zinaanguka, vijana wetu wanaendelea kupoteza kazi. Alafu watu wakiongea wanafurushwa kwa chama. Watu wakiongea sijui tunaambiwa nini nini nini. Hatutanyamaza maovu yakitendeka. And this fight we are on and we are going to fight, and we know that God is also on our side because we are following the example of Jesus Christ in fighting for the people. Mungu awabariki sana.
Thank you very much, Pauline. Tunataka ikuwe short and sweet namna hiyo. And hapa sisi we look at issues. We don't discuss personalities. Thank you very much. Nimeambiwa kuna Pastor Masi ambaye pia anasimama Nairobi, wevia tu watu wakishakuona. Na Dalmas pia anasimama Funyula, ako na sisi hapa. Sasa nataka kuinvite whip wetu wa majority wa County Assembly of Nairobi, Mheshimiwa Ogeto. Kazi yako ni kuintroduce tu, si watu kuongea, so that we save time. Chukua intelligence ninakwambia. Wapi makofi ya Ogeto?
Asante sana kanisa, governor na senator na protocol zote zikizingatiwa. Mimi naitwa Ogeto. Mimi ndio kiranja walio wengi Nairobi County. Kazi yangu itakuwa rahisi sana hapa. Tumetembea na wenzangu all the way from Siaya. Iko Mheshimiwa Steve Gordon Onyango. All the way from Murang'a, Steve Mungai. All the way again from Siaya, Frederick Opanga. All the way from Siaya again, Honorable Winnie Otieno. And now from Nairobi, myself. From Nairobi again, Honorable Elias Otieno. From Nairobi again, Honorable Okello from Huruma Ward. Honorable Ochola from Utalii. I saw him around. Honorable Frederick Ngesa from Nairobi. And this one, yeah, I think we are over. That's okay. So, thank you so much, Church. Asante sana.
Honorable Mose, Busia County.
Mose Baba from Busia County.
Ndio.
Ah, good. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana Nairobi. Sasa kwa hiyo ndio kazi yangu ilikuwa ya kuintroduce my fellow colleagues. What we want to tell you, Senator? All I want to tell you, SG, in this journey we have been together. We are going to stand with you and we are going to be more stronger than ever before. Kwa hayo mengi na machache, wacha niite kijana mdogo kutoka Nairobi, Babu Owino.
Asante sana mheshimiwa. God is good and all the time. Asanteni sana. Wacha nichukue hii nafasi kukaribisha wajumbe wote ambao wako hapa. Nikaribishe wajumbe wote ambao wako hapa, na kwa hao wajumbe tutawaselect tu wachache waongee, kisha wale ambao watabaki tutazungumza kule Kitengela na wote wataongea kule. So kwanza nitawatambua kisha niite wachache. Tuko na Mheshimiwa Clive Gisairo kutoka Kitutu Masaba. Asante sana. Tuko na Mheshimiwa Barongo Obadia kutoka Bomachoge Borabu. Tuko na Mheshimiwa Caroli Omondi kutoka Suba South. Tuko na Mheshimiwa Kibagendi Anthony kutoka Kitutu Chache South. Tuko na Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka Kaiti. Tuko na Mheshimiwa Daktari Oundo Ojiambo kutoka kule Funyula. Huyu ametuletea shida mingi sana hapa kwa sababu ya rally ya Busia. Tuko na Mheshimiwa Patrick Makau, mtu hatari sana na anafanya kazi nzuri sana. Tuko na Mheshimiwa Mwashako Danstan kutoka kule Taita Taveta. Tuko na Mheshimiwa Caleb Amisi kutoka kule Tabora. Then niko na Honorable me hapa. Asante sana. Hapa tena nataka niite Mheshimiwa Masenators, nitapatia nafasi Mheshimiwa Julius Mawathe. Sasa nataka nichukue nafasi kupatia Mheshimiwa Anthony Kibagendi kuja dakika moja tu, nawaomba. Dakika moja tu.
God is good and all the time.
God is good and that is nature.
Asante sana. Kwa sababu ya muda hatutazungumza. Mimi nawaambia tukitoka kule nje tunasema people power.
Higher power.
Tunasema namna gani?
People power, higher power. Higher power.
No, people power, our power. Haya tuseme people power, our power. Our power, people power. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Patrick kuja ku represent Eastern Region.
Oh, thank you. Thank you. Haya, ni vile umeambiwa Patrick Makau. Mimi wakati when it is necessary. Njagi akishika Kitengela na mimi nashikanga mlolongo. Si mnajua? Yes. Mimi leo nataka niseme ishara ya leo. Tumekuja kwa kanisa ndogo. Yesu mwenyewe alizaliwa kwa zizi la ng'ombe.
Yes.
I want to tell Sifuna, Orengo, Babu and everybody in this team. We have started small, but we are going big. I want to tell you, don't fear. They might go with the choppers, they might go with the money and everything, but we have the people's power.
Yes.
And that is where we are going to be. We are here to support the cause na tuko pamoja na nyinyi. Hata kule Kitengela watu wamejitokeza, you'll be shocked how it will be. We will overwhelm them today. Thank you.
Asante Mheshimiwa. Afuatwe haraka haraka na Mheshimiwa Karoli. Karoli Omondi kutoka kule Suba.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Good morning church. Good afternoon now. Ningependa kusema machache sana. Kwa Wamasai wale wako hapa, niko na furaha sana kuwa hapa. Nyinyi mlikuwa watu wa baba, tulitembea na Ole Ntimama, Nkaissery na watu wengi sana, na mkasimama na baba mpaka mwisho. Nataka kusema sisi hatutawasahau. Sisi kama watu wa baba tutasimama na nyinyi. Najua mko na shida za mashamba kule Angata Barikoi, hata Masai Mara, hata hapa Kajiado, hata Mau Narok, hata Mau yenyewe. We will fight for you. Tumeelewana? To the rest of you, I just want to tell you, mimi ndio katibu mkuu wa Azimio inayoleta kila mtu pamoja. We are forming a people's alliance, 16 million vote strong. One round, first round knockout. Maneno kwisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwashako, Coast Region.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa, asanteni sana kwa kutukaribisha. Mimi kwa jina ni Danson Mwashako, mbunge wa Wundanyi kule Taita Taveta, na nikiwa hapa nawakilisha Pwani, kwamba nimekuja hapa kwa sababu mimi nilikuwa namtambua na bado natambua spirit ya baba. Mimi ni katibu mdogo wa chama cha Wiper. Kuja kwangu hapa kushikana na ndugu zetu wa ODM ni kuhakikisha kwamba spirit ya baba haitakufa. Mimi kama Mwashako naomba Mungu anipe hata kama 10% ya spirit ya baba, nitetee nchi. Na niombe sana Sifuna, Orengo, Babu, Hii spirit ya baba haijaingia mtu mwingine Kenya hii, imewaingia nyinyi. Don't look back. This country requires leaders who will be birthed through the spirit of Baba, na si wengine, ni wale wako ndani ya nyumba hii. Sifuna, take charge. Orengo, I'm happy you're here, take charge. Ndugu yangu Babu, wakilisha vijana, take charge. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa, hiyo ni pwani kule. Mheshimiwa Oundo, daktari.
Umeleta shida. Kanisa, wenzangu wote ambao tumetembea na nyinyi, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa, mwaka wa 2022 wengi ambao wako viongozi wakati huu walikuja kwa kanisa, wamebeba Bible mkono mwingine, wamebeba pesa ya haramu mkono mwingine. Wakaja akatuambia maneno matamu sana, kila pahali wa Kristu wakawaamini. Punde si punde walipochukua nafasi wakarudi kanisa na tear gas na bunduki na kila kitu. Tunaomba, nataka kuhakikishia sisi ambao tuko hapa tumekuja kufanya kazi ya Wakenya na tutafanya kazi ya Wakenya. Kila kitu kizuri kwa zinaanzia Busia, na Busia ndio tulizindua Linda Mwananchi, na ndio tunaendelea kulinda wananchi. Na tunaomba wenzangu, tafadhali tulinde wananchi, tusilinde tumbo zetu. Sisi ndio ODM, sisi ndio ODM, na marafiki wetu wote wa chama cha Wiper, Azimio kwa ujumla, tuungane pamoja tukomboe nchi yetu ya Kenya. Asante sana.
Mheshimiwa Kimilu.
Asante sana kanisa. Kwa majina ni Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti Makueni. Sisi tuko hapa pamoja na hii team na mchungaji leo umetuhubiria na tutatembea na hiyo mahubiri ya leo. Tunataka kusema ya kwamba viongozi wa ODM, sisi tuko na nyinyi na lazima tushikane pamoja ndio tulinde wananchi, kwa sababu it is not about the party, it's about the people. Na watu wamesema, wananchi wamesema, na hii timu mnaiona hapa yote ndio itaenda kukomboa hii nchi. Kwa hivyo tutashikana pamoja na hii mnaona hii timu imeanza, hakuna wa kuisimamisha. Kwa hivyo tunaambia hao viongozi wanasema wanataka kuzuia hao viongozi wajue wakati umefika na mwananchi ameongea. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Clive Gisairo. Wanaenda poa poa, si ndio? Kwa haraka poa.
Asanteni sana. Hamjambo. Mimi sitakuwa na mengi hapa. Tuko na safari ambayo tumeanza. Hii safari tulipoianza walisema mko watano, mko saba, mnaenda wapi? Sasa wameanza kutetemeka. Sasa hawaoni, wao ndio hawajui njia ambayo wanaenda. Mimi naendelea kusema hivi, tutawafinya, tutawafinya, tutawafinya. Mwenyezi Mungu ndiye anatuongoza.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Julius Mawathe kutoka kule Kanairo ametushikia grao sana.
Asante. God is good. Asanteni sana. Mimi yangu yatakuwa machache sana, sababu kama alivyotuacha baba, mimi najua tutaendelea kushikana, tutakomboa hii nchi kama group timu yetu tuliokuwa nayo ya Azimio. Kwa hivyo mimi najua ule yeyote ambaye anayepigana na kukomboa Wakenya, huyo ni teammate wetu. Sisi sote tuko timu moja. Mimi napokuangalia Sifuna, mimi naona spirit ya baba ndani yako. Orengo, mimi naona spirit ya baba ndani yako. Babu, mimi naona spirit ya baba ndani yako. Kwa hivyo endelee na huo huo wito, sababu tumesafa na wale vijana ambao mnapewa hizo pesa. Tafadhali, hizo pesa ni za World Bank. Kwa hivyo ukipewa hiyo pesa, hiyo ni loan kutoka kwa World Bank. Ukipewa hiyo pesa si ya mtu fulani. Liberia wako nazo, Gabon wako nazo, na hakuna mapresident wanazunguka wakipeana.
Hizo pesa zinapeanwa, una apply tu online, inafinywa send. Hakuna mtu anazunguka akidanganyana. Hizo pesa sio za mtu yote, hizo pesa ni pesa za World Bank. Asanteni sana, tuko pamoja hadi tamati.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Sasa tuite Mheshimiwa Barongo.
Wakenya oye! Wakenya, tangu Kenya Kwanza ilipoingia ofisi, tumeangalia mwaka wa kwanza, Wakenya wakasema one term. Mwaka wa pili tukafikiri mambo yao yatabadilika. Mwaka wa pili tena ukakuwa nini? One term. Tukasonga mwaka wa tatu, tukafikiri pengine hizi policies zao they have left Kenyans better off. Mwaka wa tatu ikawa kwamba Kenyans are still not better off. Wakasema namna gani? Mwaka sasa tuko wa nne, Kenyans are still not better off from where they used to be. Huu mwaka na spirit ya baba pia mnaona iko hapa mbele, meaning that these people are still going to be on a one term. 2027 itakuwa namna gani?
One term.
Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Tukiendelea, nimebaki tu na mheshimiwa mmoja, lakini kabla ya hiyo, Bob Njagi, kuja tu usalamie watu wako hapa.
Hamjambo kanisa. God is good and all the time. Amen. Kwa majina ni Bob Njagi. Formerly I was the Deputy Director of Elections for ODM. Now I'm the chairman of the Free Kenya Movement. Kwa majina ni Bob Njagi. Hapo awali nimekuwa mdogo wa Director wa Elections wa ODM. Nimehudumia chama kwa muda wa miaka 10. Hivi sasa mimi ndio mwenyekiti wa vuguvugu la Kenya Huru, yani Free Kenya Movement. Naomba Free Kenya Movement viongozi wasimame kidogo, wainue mkono wale walioko hapa ndani. Asante. Siku ya leo tumepanga hafla hii na tunaungana na Linda Mwananchi na tunasema sisi ndio Sifuna. Sisi ndio Sifuna. Manake an injustice to anyone is an injustice to all of us, ndio? Kwa hivyo tunakaribisha sana Kitengela. Kitengela iko sawa. Jambo moja tu ni kuambia Bwana Kibagendi, hapa ni Kenya. People power, tunasema higher power. People power, higher power. Higher power. People power. Who are the people?
We are the people.
Karibuni.
Asante sana. Bob ameona mengi hii dunia. Wacha nichukue hii.
Na mnajua mimi ndio nilitangulia kutolewa kwa ODM NEC. Walinitumia WhatsApp na nikaambia Sifuna kuwa tayari. Hii WhatsApp ilikuwa inakulenga. Walikuwa na test ground na mimi. But we are resilient. Nataka tuwaambie watu kama kuna watu ambao hawaogopi ni hii timu. Mimi kiti ya ODM kutoa Trans Nzoia. Trans Nzoia is not an ODM zone. Ukiwa nimetoa kiti ya ODM mara mbili, mimi ni mchezo kweli? Alafu wakina Junet wananichokoza. Sasa ndio watakiona. Tunataka tuwaambie watu ambao mko hapa, the true spirit of Baba lies here.
Yes.
And if you ask Babu Owino to give you an album yake, atakuonyesha album Matear Gas.
Can cause a revolution in this country. A revolution of ideas, a revolution of courage, a revolution of hope, a revolution of jobs. Vijana ha, warembo mme, wazee kibim, Reverend Tialala. Wacha nichukue hii nafasi sasa nikutie Tialala na kufukuza shetani kanisani. Wacha nichukue nafasi introduce before niite SG Midiwo, nimemwona hapo amenitumia salamu. Bwana Gaddafi ako hapo, msichana wetu Zuena. Sasa wacha nichukue hii nafasi kukaribisha. Sisi ndio Sifuna. Nataka niwasikie vizuri. Sisi ndio Sifuna. Karibu sana.
Asanteni sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza kwa uongozi wa kanisa la St. Peter's hapa Kisaju, nataka nichukue fursa hii niseme asante kwa kutukaribisha kufanya ibada na nyinyi hapa, na wenzangu wamenipa jukumu kidogo ya kwamba tumeangalia hali ya hili hekalu, hatukujua tutatoshea sisi sote hapa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumetoshea, si ndio? So tuna kabahasha kidogo kama asante yetu, asante yetu ambaye tumeweka pamoja ili tupeane kwako, na tunataka tukuambie ya kwamba sisi tunaelewa maandiko yanasema sio mikono yote ambaye inaruhusiwa kujenga hekalu la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tulisema hii bahasha ukiweka hapa kitu ikuwe ni pesa yako safi. Hatutaki kuchanganya na pesa ingine ya ukora ambaye itapelekea kwamba uwepo wa Mwenyezi Mungu usishuke juu ya madhabahu yenu. Kwa hivyo Reverend, naomba kwa nafasi hii nikukabidhi hii bahasha hii. Siwezi kukupatia hii, nimepewa hii. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Asante sana na Mungu awabariki. Sasa kuna nyingine kwa simu pale, Mheshimiwa Mawathe anaomba mumpatie paybill yenu ili aweze kuweka pale, paybill iko pale. Asante sana Mheshimiwa Mawathe. Sasa mimi ndio nyinyi. Na nyinyi ni kina nani? Basi. Kwa maombi yenu nasimama hapa leo tarehe 16, 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Sisi vile tumehubiriwa hapa leo tunapitia mengi, lakini nataka nikuhakikishie Reverend kwamba yale mahubiri ambayo umetupa hapa imetuongezea nguvu ya kwamba hata iwapo tutaandamwa, hata iwapo tutachorewa, hata iwapo tutapangiwa, Bwana ndiye mchungaji wetu na hatutaogopa kitu chochote. Tutaendelea kuongea ukweli ili tuweze kulinda wananchi wetu kutokana na dhulma ya Kasongo, kutokana na ufisadi ambao umekithiri Kenya hii, kutokana na mauaji, kutokana na abductions za vile vijana wetu kama hawa kina Bob Njagi. Wamepitia mengi sana hawa vijana. Na ni jukumu letu. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatuambia ukiwa kiongozi huwezi kujiongoza wewe mwenyewe. Lazima uongoze watu. Unapochukua hata hatua moja, geuka nyuma uone kama bado wananchi wako na wewe. Na sisi tutashikilia hapo. Nataka niwashukuru Wakenya wote kwa sababu mmejigeuza nyinyi ndio mimi. Mnanipa comfort ya kwamba hata wakimaliza Sifuna huyu, Sifuna wengi zaidi ya milioni 15 wengine wataendelea na hii. Sasa mimi nimefurahi kuja hapa Kisaju. Nataka niwape story fupi sana kuonyesha jinsi ambavyo uchumi ya hii nchi imekuwa mbaya. Mimi nikianza kazi ya uwakili, hizi maplot za Kisaju hapa watu walikuwa wanaweza kuja kununua, ndio ilikuwa inatupea kazi ya uwakili. Saa hii ukiwa wakili mdogo unajaribu kufungua ofisi, zile pesa ambazo machama ya kina mama walikuwanga nayo kukuja kununua maploti hapa, siku hizi hakuna. Hakuna mtu ana uwezo wa kufanya yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya. So unakuta mawakili ambao ni wachanga sana wanakuta hawawezi kujisaidia, uchumi umesimama, watoto wetu hawako shule, mambo inaenda vibaya kila mahali, hata katika sekta ya afya. Lakini wanasema tunyamaze,
Ama tukiongea watutoe katika nyadhifa zetu. Mimi nataka niwahakikishie wananchi, kuna sababu ambayo tumesema tulinde wananchi. Niwaambie hiyo sababu. Hivi vyeo yote inapeanwa na wananchi. Mimi nitawalinda leo, mtanilinda kesho. Ndio? Hiyo ndio inatakikana. Nataka nikamilishe kwa kuwatambua maseneta ambao wako hapa. Nataka nimjulishe seneta wa kutoka Kisii ambaye ni Mheshimiwa Richard Onyonka, yuko na sisi hapa. Tafadhali Mheshimiwa Onyonka, kwa sababu wenzetu wa bunge la kitaifa walisalimia, wewe salimia pia kwa dakika moja tafadhali. Lakini mengi tutazungumza pale kwenye kiwanja. Asante sana.
SG wangu, nyinyi wote hamjambo?
Jambo.
Mzee mhubiri, ningependa kusema asante kwa maombi mazito ambayo umetupatia.
Thank you.
Nitasema hivi, mimi ni mtu wakati huu ambaye ana furaha chungu mzima. Sababu ni gani? Mimi tulianzisha ODM na mzee Raila. Nadhani kila mtu amebaki nini ukweli. Juzi nilikuwa na sababu gani mtu anaweza kuamka akiona mzee amefariki, wale ma uncles na cousins wanaanza kuuza shamba ya mzee alikuwa kwa shamba. Honorable Sifuna, shikilia hiyo title deed. Honorable James Orengo, anytime boss, thank you for it all you can. All of you, Babu.
Kabla nimuite Mheshimiwa Osotsi, kuna wale ambao wamezoea siasa za fujo. Unajua Reverend, saa ile mtu umemlemea kila kitu, umemlemea dini, hawezi tuma mtu wa kudebate, wanaamua sasa ni fujo. Hiyo ndio imebaki, wanasema sasa ni fujo tu. Wanasema mahali tutaenda watakuwa wanaingililia mikutano. Mimi nataka kuwa wananchi wote wa Kitengela, si vile hao vijana Gen Z walituonyesha. Hata Busia walikuwa watufungie, lakini mheshimiwa huyu Wafunyula Oundo na vijana wetu ambao walikuweka pale walihakikisha huo mkutano utafanyika. Sisi si waoga, hatutaki watu waende mikutano yao, hatuendi kuvuruga mikutano yao, lakini ni kwa nini wanajaribu kuvuruga mikutano yetu? Nataka wananchi mujitokeze, tulindane, munilinde, niwalinde. Sawa sawa? Ndio. Kwa hayo mengi nataka nimka ule wa Raila mwenye anafuata mambo ambayo Raila anasema, Mheshimiwa Godfrey Osotsi ambaye ni seneta wa kaunti ya Vihiga. Karibu sana.
Kanisa langu la ACK, God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Asante sana. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga na pia deputy party leader wa ODM.